Tunaendelea na kipindi chetu cha Nane Nane na PPR ndani ya banda kuu la ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake. Miongoni mwa taasisi ndani ya banda hili la ofisi ya Waziri Mkuu ni taasisi hii ya mfuko wa WCF. Niko mbele ya mfuko wa WCF kama mnavyoweza mkaona.
WCF au mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni taasisi ya hifadhi ya jamii ambayo shughuli yake kubwa ni kulipa fidia kwa wafanyakazi pale ambapo wataumia au kuugua, bahati mbaya kama watafariki kutokana na kazi. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi yani WCF unalipa hiyo fidia. Ndio kazi kubwa ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tuna mafao mbalimbali, tunaanzia matibabu, tunakuja ulemavu wa muda, kuna ulemavu wa kudumu, kuna malipo kwa yule anayemhudumia mgonjwa, kuna yule mgonjwa ambaye hajiwezi, kuna malipo ya wategemezi, na vile vile tunalo fao pia ambalo linahusu kama rambirambi. Vile vile tunalo fao la utengemao ambalo lina umuhimu wake, na yote hayo kwa jumla yanahusisha kuonyesha jinsi gani ambavyo mfuko wa fidia kwa wafanyakazi unajali mfanyakazi. Zingatia kauli mbiu ya sasa hivi, yani ya 8/8/2024 inavyosema, inavyotutaka tukachague viongozi bora kwa ajili ya maendeleo endelevu katika kilimo, uvuvi na kilimo. Zote hizo ni kazi. Kwa hiyo ndio maana tunawataka wananchi, wafanyakazi, wafanyabiashara wanaohusika na kilimo na kazi mbalimbali wajue kwamba kuna huu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, ili saa wakati wowote patapokuwa na madhila yanayotokana na kazi, basi wajue mfanyakazi anapewa hiyo fidia. Na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi yani WCF, sio tu tuko kwenye upande wa kazi za ofisini peke yake, lakini pia tunaenda nje ya maeneo hayo katika ile hali ya kutunza nguvu kazi, lakini vile vile kukuza uchumi. Kwa hiyo tumekuwa tukijihusisha na masuala ya uwekezaji kwenye kilimo. Tuna uwekezaji kwenye kilimo na kilimo hicho ni kilimo cha chai. Kwa hiyo tumewekeza katika kampuni inayohusiana na masuala ya chai au kilimo cha chai ambayo iko Mponde, Lushoto, ambapo kule tunajua tunawasaidia wale wakulima ambao wanazunguka pale Mponde kuhusiana na kilimo chao cha chai, na si wao, tuna maeneo ya jirani. Katika hayo tunajua tunakuza ajira, tunazisaidia zile familia katika uendelevu wao, na vile vile tunasaidia katika kuboresha zile namna ambavyo zile kazi zinafanyika, mashine zinazotumika na mambo mbalimbali. Kwa hiyo uwekezaji ule unazidi kukua kwa sababu na sisi ni sehemu ya kilimo, na sisi ni sehemu ya wafanyakazi, na vile vile tunatoa fidia. Na ukiwa hapa bandani tutakuonyesha mambo mengi mazuri sana ambayo yanahusiana na huduma tunazozitoa, kuanzia huduma hizo tunazokuambia za matibabu, za fidia, za utengemao, za utegemezi, na tunavyojihusisha na uwekezaji katika kilimo cha chai.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, kwanza jambo kubwa ambalo amelisema, huu mfuko ni kama bima kwa wafanyakazi. Kwa hiyo natoa wito kwanza kwa nyinyi wafanyakazi wote mlioajiriwa katika taasisi zote, ulizeni, yani ulizeni mwajiri wenu mwanachama wa WCF ili ukipata ajali yoyote kazini uweze kupata fidia kutoka WCF.
Kabisa.
Lakini kubwa zaidi na zuri, kama alivyosema kwenye Nane Nane hii, mfuko wa WCF pia umeleta shughuli zake kwenye kuendeleza kilimo. Sasa kabla hatujakwenda kutembelea hili kiwanda cha chai cha Mponda, hebu ofisa mwingine wa WCF atutembeze ndani ya banda la WCF kuona shughuli zilizopo.
Kiwanda cha chai cha Mponde. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF makao yake makuu ni Dodoma. Katika ofisi yetu ya Dodoma tunaye afisa mfawidhi Binuru. Sasa ningependa Binuru atuonyeshe mambo mazuri zaidi ndani ya banda la WCF katika Nane Nane ya mwaka huu 2024. Nuru, karibu.
Naomba ututembeze kidogo huku tunatembea kwenda kwenye hilo banda la kutuambia hizo shughuli za huku nini na nini na nini.
Sawa, asante. Ni wakaribishe wananchi wote kutembelea maonyesho ya Nane Nane Dodoma, maalum kabisa banda la mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tuko ofisi ya Waziri Mkuu na hapa tuna huduma za kimtandao ambayo mwajiri anaweza akajisajili ndani ya dakika 5 tu akawa ameshakamilisha usajili wake kwa kupitia tovuti yetu ya mfuko, lakini pia michango anaweza kuchangia kwa kupitia online, anajitengenezea control number mwenyewe na analipia bila kufika katika ofisi zetu. Lakini tumerahisisha Tunafikia wananchi wote Tanzania nzima na dunia kwa ujumla kwa kupitia huduma ya kutoa taarifa kwa njia ya mtandao, taarifa za ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Na pia unaweza ukapata taarifa kufuatilia mafao, lakini pia unaweza ukaomba rufaa ya madai yako kwa kupitia njia ya mtandao ukiwa ofisini kwako. Mwajiri anachangia, mtumishi anafuatilia taarifa zake. Asanteni.
Kama nilivyosema hapo awali, WCF katika maonyesho haya ya 88 2024 tumekuja pia kuonyesha uwekezaji wetu katika kiwanda cha chai cha Mponde. Hapa tunaye Bi Sane. Sane ni meneja wa kiwanda cha chai Mponde ambaye atakuambia mambo mengi mazuri yanayohusiana na kiwanda hicho. Kama unavyojua, serikali ya awamu ya sita imetoa fursa mbalimbali, sasa mojawapo ni hizi na sisi tunaziendeleza katika kukuza uchumi wa nchi. Sane, karibu.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Sane Kwilabia, ni meneja wa kiwanda cha chai cha Mponde. Binafsi ningependa kushukuru serikali kwa kuunga jitihada za maendeleo kwa jamii kupitia WCF au mfuko wa hifadhi wa jamii ambao ni wabia katika kiwanda hichi cha Mponde kilichopo wilaya ya Lushoto, halmashauri ya Bumbuli, ambako kuna kata takriban 14 ambazo zinalima chai. Na kimeenda kugusa, kiwanda hichi kimegusa maisha ya mkulima mmoja mmoja wapatao zaidi ya wapatao wakulima 4,000. Wote wanategemea kuuza majani yao ya chai katika kiwanda chetu cha Mponde. Si hao tu, pia kuna wachumaji mashambani ambao tunadili na wachumaji zaidi wa 16,000 ambao wote wanategemea wapate kipato kupitia kuchuma chai inayouzwa katika kiwanda hichi cha Mponde. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kufufua hichi kiwanda kupitia WCF, kwani kiwanda hichi kilikuwa kimesha kufa na kilikuwa hakifanyi kazi kwa muda wa miaka 9, na hivyo kufanya uchumi wa halmashauri ya Bumbuli kuwa umedorora. Toka kiwanda cha WCF kilipoingia na kukarabati kiwanda pamoja na kuweka fedha kwa ajili ya uwekezaji na kuajiri wataalamu, basi kiwanda hichi kimeleta chachu na kimeleta mzunguko mzuri wa kiuchumi kwa halmashauri ya Bumbuli. Faida ya kwanza, kiwanda hichi kimeweza kutoa fursa ya ajira kwa vibarua na ajira zile za wataalamu. Mpaka sasa kiwanda tayari kimeshaajiri vibarua zaidi ya 180 ambao wote wanapata kipato chao na kusisimua kasi ya maendeleo kupitia elimu pamoja na mambo mengine ya kijamii, kwani wafanyakazi wote wana uhakika wa kupata ajira, lakini pamoja na kupata mishahara. Nje ya ajira, lakini kiwanda hichi pia kimeweza kuongeza mapato ya halmashauri kupitia kodi za mazao ambazo ni sesi, lakini pia kupitia kodi mbalimbali ambazo zinatozwa za mazao ya miti na vitu kama hivyo. Lakini pamoja na yote kuna makundi maalum, makundi ya mamalishe, wamama wajasiriamali, lakini pamoja na makundi ya vijana kama bodaboda, yote yameweza kunufaika na mpango huu wa WCF katika uwekezaji wao wa kiwanda cha chai cha Mponde. Na kilicho kikubwa zaidi, kupitia mauzo ya chai, WCF pamoja na serikali imekuwa ikikusanya fedha za kigeni ambazo kwa sasa dola zimekuwa ni changamoto, lakini kwa sababu kuna WCF basi swala la upungufu wa dola kidogo limeanza kukaa vizuri. Chai hizi za Mponde zinauzwa kwa soko la ndani na kwa soko la nje. Labda nitoe fursa na kwa wawekezaji wengine ambao walioko nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania waweze kuja kutuunga mkono na kuunga serikali ya mama mkono kwa kutushika kwa kununua chai yetu ya Mponde ili tuendelee kukuza uchumi wa halmashauri ya Bumbuli pamoja na kata zake 14 ambazo zote zinategemea kilimo cha chai. Asante.
Asante sana wapenzi watazamaji. Jambo zuri pia ambalo tumeliona kwa mfuko wa WCF, tangu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka chachu mpya kwa wanawake katika nafasi za uongozi wa juu. Hebu fikiria, huyu dada ni mwanamke na ni meneja wa kiwanda. Dada, umewezaje kuwa meneja wa kiwanda ni mwanamke, wakati zamani ulikuwa unaona viwanda ni mambo ya kiume kiume hivi?
Kwa kweli binafsi kwanza kuona rais wangu ni mwanamke, nilianzia kupata ni chachu kubwa na msukumo wa ndani ulitoka kwa kuona kwamba kumbe hata wanawake tunao uwezo Na tunaweza kushika fursa na kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo toka mama ameingia madarakani, kwa kweli sio mimi tu, hata kiwandani pale zamani wanawake walikuwa hawafanyi kazi kabisa pale, walikuwa wanaogopa, lakini toka mama amekuja na mimi nikafika kiwandani pale, namshukuru Mungu. Sasa hivi wanawake wengi kabisa wanajituma, wanafanya kazi na wanashiriki vyema katika mapato, kuongeza mapato na uchumi kwa ujumla. Licha ya kwamba chai ya mponde ni chai inayochumwa kwa mikono, haitumii mashine. Ni chai ambayo kila punje unayoiona imepita katika viganja vya mwanamke, maana asilimia kubwa ya wachumaji ni wanawake. Kwa kila chai iliyopita pale, kila punje unayoiona imepita katika mikono, na kitu ambacho kinafanya chai hii inakuwa ni bora kuliko ile iliyopita kwenye mashine. Lakini cha muhimu zaidi ni ardhi ya Lushoto, maana ipo katika milima ya Usambara. Kwa hiyo ni chai, ni udongo ambao una rutuba ya kutosha, ambao inatoa chai nzuri yenye harufu nzuri, yenye aroma, na ukinywa unapata mguso na msisimko madhubuti kabisa.
Mpenzi mtazamaji, hili alilolisema huyu dada ni jambo kubwa na zuri, watu hawaamini kwamba hata chakula cha nyumbani kikipikwa kwa upendo, anayekula kile chakula anasikia upendo ndani yake. Sasa hii chai ya mponde inalimwa kwa upendo, inachumwa kwa upendo wa mama zetu, dada zetu na wanawake wetu. Kwa hiyo ukinywa chai ya mponde unajisikia kama upendo umekuingia, unapata amani fulani. Tunarudi kwa yule mwenyeji wetu wa banda hili la WCF kwa ajili ya kutuaga kwenye banda. Haya yote yamewezekanaje? Mambo makubwa namna hii mfuko wa WCF mnayafanya.
Haya yote yanawezekana kwa sababu unajua tunaye Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi yake nzuri inaonekana, kazi yake nzuri inatupa sisi mfano bora, na tunaendelea kutaka kuendeleza yale mambo mazuri ambayo anakuwa anatuongoza. Katupa kiongozi mzuri, katuchagulia Dr. John Mduma na management yake nzuri, wafanyakazi wanafanya kazi wakiwa na moyo mzuri sana wa kuhakikisha kwamba fidia kwa wafanyakazi zinapatikana kwa wakati na stahiki ili kutunza nguvu kazi ya taifa na kujenga uchumi. Karibuni sana kwenye banda la WCF katika maonyesho haya.
Wapenzi watazamaji, na kwa maneno yao mazuri ya mwenyeji wetu, mimi nasisitiza ukija kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa Nzuguni Dodoma, hakikisha umetembelea banda la ofisi ya Waziri Mkuu, hakikisha umepita katika banda hili la mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Tunaendelea na Nane Nane na PPI. Asanteni na kila la heri.